Yaani twendeni tumfuate leo, haiwezekani kabisa, lazima tukamchome.
Ameshatoroka. Nakwambia hapa leo haiwezekani.
Sogea. Sasa hapa msingi tukae wote hapa, tusiondoke.
Yaani tunasubiria hapa. Tusiondoke hapa.
Hata kama kaondoka hapa lazima kieleweke.
Yaani hapa hamna mtu kung'oka hapa.
Yaani mtoto mdogo mchawi.
Hey.
Sasa leo atajua uchawi wake nini?
Nakwambia kijiji kizima hatuna raha.
Yaani
Jamani, huyu si shoga yake hapa anasababisha. Hey, tena na usinichefue. Kwani unataka kuna ushoga? Nakwambia hapa haiwezekani, hapa kieleweke.
Mwambie ushoga kwenye uchawi.
Hey.
sasa itajulikana hapo hapo kama na yeye mchawi au mchawi peke yake yule pale.
Uanga wake huko.
Yaani hapa nakwambia haiwezekani, haiwezekani.
Asituletee habari za
Mbona mmetusimamisha afu hamuongei chochote jamani?
Jamani, hivi kwa nini mtu ameshagundulika mchawi alafu anaachwa?
Alafu ushahidi ametoa mdogo wake mwenyewe.
Mbona wananistajabisha jamani?
Jamani, kama mimi bibi yangu alivyogundulika hakuchukua hata masaa matatu akachomwa moto. Kwa nini huyu? Hili jambo haliwezekani kabisa, lazima achomwe moto kesho.
sio kesho. Leo hii hii. Hivi tutakaje na mchawi mpaka lini?
Huu uongozi uliopangwa sasa hivi ni mbovu. Sasa inabidi huu uongozi uvunjwe.
Uvunjwe, wateuliwe viongozi wengine.
Inawezekana mzee Matunge anamtaka Sharifa awe mke wake.
Sharifa!
Unajua usitaki kunichekesha. Sharifa huyu namjua mimi.
Kwa sababu mzee yule hana mke.
Unasema kweli? Lakini inawezekana wazee sasa hivi wanataka vijana.
Bibi we, sio kwa mzee yule. Mashavu yamemshuka kama anafua dafu.
Kwani anambeba mgongoni?
Hata kama bibi we.
Mbona makubwa jamani?
Vipi? Mbona umesimama?
Bwana sasa hivi.
Safi, mambo vipi?
Shwari.
Upo? Haya bwana.
Hamna noma.
Bwana Manyota, wewe unatembea na kigagula.
Hata cha ajabu ni kitu gani hapa?
Cha ajabu kwamba wewe unatembea na kigagula.
Sawa. Mimi sioni kitu cha ajabu.
Manyota, afu sija kwa shangazi yako ni mchawi.
Hebu acha mambo yako bwana.
Mimi nakwambia.
Shangazi yangu mimi hawezi kuwa mchawi. Japokuwa hivi vitu alishaniambia. Unajua aliniambia kila kitu kwamba niachane na Sharifa.
Sasa
Yake mahusiano na Tunu, lakini hakuniambia tatizo ni nini.
Kwenye familia ya shangazi yake huyu au yule bibi yake Sharifa. Sawa, ni lazima kutakuwa na mjukuu analisi tu masuala ya kichawi.
Hiyo kweli.
Na ndio maana bibi yake alichoma moto bibi yake na Sharifa.
Ndio.
Sasa kinapoelekea kwa ndugu yetu, angalia bwana Manyota, tutakuchoma moto.
Hiyo sheria ya kuchoma moto hii ndio sheria kijijini kwetu. Mtu yote akikutwa na uchawi lazima achome moto na lazima itimizwe. Na kuhusu Sharifa mimi nimeshampiga chini kwa sababu angeweza kuja kutafuna mpaka watoto wetu.
Manyota, wewe unatakiwa uhakikishe unapata sababu. Alafu sisi wewe mwenetu tunakupenda mwanangu, ndio maana tumekusimamisha hapa tunakwambia. Lakini unaonekana mbishi, mwache. Shauri zako.
Hatuelewi.
Manyota unatuangusha bwana.
Sasa mmenisimamisha hapa ili mnisimange au mmenisimamisha ili wewe?
Sisi hatukusimangi na ndugu yangu ungekuwa na ule msichana. Yaani na wewe pia ungekuwa kigagula na tungekuchoma moto.
Ah, hakuna vitu kama hivyo. Ah, hiyo ndio sheria kijijini kwetu.
Wewe binti, wewe ni mchawi. Wewe ni mchawi. Mama yako amethibitisha kwamba wewe ni mchawi, na dada yako pia amethibitisha hilo kwamba wewe ni mchawi.
Na hata majirani wanataka kumchoma moto.
Hapana, mimi sio mchawi. Wazee wangu, naomba mnisaidie, wananisingizia tu. Sio.
Manyota wewe ni wako. Pindi pale tu Sharifa atapokufa.
Ila mama ananiudhi kweli.
Anakuuzi nini?
Muda wote anamtetea mwanae.
Na ndio maana nilikwambia tumle nyama shenzi zake wewe.
Shangazi, ujue usiongee kwa nguvu. Watu wanapita nje wanatusikia hivyo. Ongea taratibu.
Yaani wewe acha. Yaani nikiwa na hasira hapa nilipo yani natetemeka.
Basi shangazi.
Basi sawa, fanya hivyo.
Tunampenda mtume, mtume wetu Muhammadi, mtume wetu Rasuli, mtume wetu mzuri.
Mr. Bwanga.
Ambia bwana.
Ah, salama. Nipe habari.
Salamu alaykum bwana.
Wa alaikum salamu.
Heri kabisa.
Ah, heri.
Nipe habari.
Alhamdulillah. Karibu.
Ah, nimefika bwana.
Ah, karibu sana.
Bwana ndugu yangu, kuna habari kidogo zimenileta.
Ujio wako?
Ujio wangu mimi na tatizo.
Tatizo gani?
Bwana, kijijini kwetu wanaendekeza mila na desturi za kichawi.
Ah, na ndio maana Mr. Bwanga mimi nitaka kufungua madrasa hapa kijijini. Lakini mlinikatalia.
Kabisa.
Si mnaona?
Ah, ni kweli. Ila sasa kinachonisikitisha kijijini kwetu kumewaka moto. Sharifa yule mjua yule binti Sharifa ndio dogo unayemwona hapa. Wanataka kumchoma moto.
Ishafikia hapo tena? Sababu nini?
Inasemekana Sharifa ni mchawi. Na mbaya zaidi, kipindi inapita, nimepita pale mtaa kwa shangazi yake Manyota, nyumbani kwao pale. Napita kidogo kwa uchokozi kama unavyojua bwana.
Ah, sana sana.
Kwa habari wanazozungumzia mule ndani, yani wallahi nakuapia. Yani ni wachawi.
Tunu wewe tulia. Manyota wewe ni wako. Pindi pale tu Sharifa atapokufa.
Ila mama ananiudhi kweli.
Anakuuzi nini?
Muda wote anamtetea mwanae.
Na ndio maana nilikwambia tumle nyama shenzi zake wewe.
Shangazi, ujue usiongee kwa nguvu. Watu wanapita nje wanatusikia hivyo. Ongea taratibu.
Yaani wewe acha. Yaani nikiwa na hasira hapa nilipo yani natetemeka.
Basi shangazi.
Basi sawa, fanya hivyo.
Shangazi tena wale wenyewe waliokomaa.
Ah, Mr. Bwanga, unataka kumjua mchawi?
Kabisa.
Ila ni ahidi. Akijulikana asije akafanywa kitu chochote.
Hilo dogo, si unajua mimi mwenyekiti. Hiyo kwangu limefika.
Ah. Sasa sikiliza Mr. Bwanga. Hilo tayari tushalijenga limeeleweka. Acha mimi nimalizie usafi hapa. Tutaondoka wote.
Bila shaka. Bila fanya ima ima wewe.
Hamna tatizo. Hamna tatizo. Ah. Ndio mambo ya kijijini hayo.
Achomwe moto. Yaani leo tusikubali wachawi wote wachomwe hapa hapa. Sasa leo
Afadhali leo wote wachomwe moto. Leo wachomwe. Leo watakoma.
Wachomwe.
Haiwezekani.
Haiwezekani kabisa.
Leo wachomwe.
Achomwe
Jamani, subirini, subirini jamani. Yule pale yule mnayemuona mbele yenu ni mdogo wangu mimi. Nimekukanya sana mdogo wangu, mambo hayo yaache, sio mazuri, yanarudisha maendeleo nyuma, lakini hukutaka kunisikia, si ndio eh? Sasa leo ni lazima uchomwe moto.
Achomwe moto. Yaani achomwe leo.
Tulia. Tulieni. Hapa hakuna jambo litakaloharibika. Huyu binti mnamsingizia sio mchawi.
Mzee unazingua. Mzee unazingua. Unazingua. Mzee unazingua. Tutaanza na wewe.
Achomwe. Achomwe moto. Achomwe. Achomwe. Achomwe moto. Achomwe moto.
Mimi ndo mwenyekiti hapa. Hii kelele inatokea wapi?
Tumemkamata mchawi, tunataka mchome moto mwenyekiti.
Mna uhakika gani kama huyu binti mchawi?
Mchawi huyu lazima achomwe.
Sasa sikia niwaambie kitu. Huyu binti mnamsingizia. Wachawi wako hapa hapa. Huyu binti sio mchawi.
Bwanga, sisi bibi yetu kachukua masaa mawili hapa. Wewe tuambii kitu.
Na tumemchoma moto.
Lazima achomwe. Huyu lazima achomwe. Lazima achomwe.
Tulieni ndugu zangu. Tulieni. Mimi ndo mwenyekiti hapa. Leo nataka niwathibitishie kitu. Mnataka kujua wachawi?
Ndio.
Mnataka kuwajua wachawi?
Ndio.
Ndugu yangu, hebu waoneshe wachawi wana kijiji wangu.
Niambie. Hilo kwangu dogo sana.
Naam.
Kama unavyonijua. Kazi ya Sheikh Musa. Huwa akosei. Jamani, mnataka kuwajua kweli wachawi?
Ndio.
Sitaki lawama. Mnataka kweli kuwajua wachawi?
Ndio.
Yaani leo siku ambayo ilikuwa kila siku namwomba Mungu ifike.
Unatuchelewesha, tuoneshe sisi wachawi.
Hakuna tatizo.
Tuoneshe bwana.
Dogo sana hilo kwangu. Mimi naitwa Sheikh Musa bwana, mkali wa kijiji.
Tuoneshe, tuoneshe.
Swala dogo tu hilo, swala dogo. Usipate tabu. Wachawi mnao. Tena mmekaa nao karibu. Wala watakiona leo. Sheikh Musa, fanya yako wewe.
Hapana, hapana.
Hapana nini?
Nasema hapana.
Wewe.
Shangazi yangu sio mchawi.
Tulikwambia mchawi wewe.
Sio mchawi. Mnamuonea.
Unamwonea nini? Shangazi yako mchawi.
Mnamuonea shangazi yangu sio mchawi.
Na sisi tulikwambia. Tulikwambia Manyota shangazi yako mchawi. Wewe unachumisha nini? Angalia anaumbuka hapo.
Anaumbuka kweli kweli.
Kwa nini Manyota bwana? Au tumchome moto na yeye?
Nani kumchome moto?
Wewe tumchome moto na wewe.
Nakwambia kumchome moto wewe.
Hapana.
Hapana nini?
Mnamuonea shangazi yangu.
Mchawi wewe. Wewe Manyota.
Tulieni. Tulieni, tulieni, tulieni.
Ndio.
Nauliza hivi, wachawi mmewaona?
Ndio.
Mmewaona wachawi?
Ndio.
Tunu mwanangu, wewe si ndio ulikuja ukaniambia ndugu yako mchawi kaungana na shangazi yake Manyota? Tunu! Tunu mwanangu.
Mama.
Oh, Mungu wangu, mwanangu lake kufa.
Sasa ndugu zangu, mlitaka kumhukumu huyu binti bure kabisa, mkimchoma moto mtu asiyekuwa na hatia. Niwaambie kitu, siku zote ukisikia jambo lichunguze kwa umakini ili ulipatie uhakika, kisha maamuzi utakayoamua atakuwa sahihi. Sasa leo hii mlitaka kuamua maamuzi ambayo hayapo, ndugu zangu, eh? Wachawi wako hapa hapa, ila sisemi mengi, namkabidhi Shemsa, yeye ndiye mwenye kazi hiyo.
Kama kawaida yangu ni mzee wa kumaliza.
Maliza bwana.
Jamani, niwaambie kitu. Kwanza niwape kijusia kidogo. Zana mbaya. Yaani hilo mkae mjue. Zana mbaya. Jamani, zana inaua. Tena inaua bila hatia.
Kabisa.
Mimi nawaambia. Sasa ninachoeleza ndugu zangu, hawa wachawi wetu nitachokifanya mimi na wanyoa.
Wanyoe.
Na wakirudia tena wanakufa hapo hapo.
Ndio.
Ona, ona, ona. Ona, leo ndo anasamani.
Sharifa, nisamehe, nisamehe. Samehe mpenzi wangu, samehe, mimi nimekosa. Kweli vile sikujua Sharifa. Tafadhali naomba nikuoe Sharifa. Wewe ndio chaguo langu mimi Sharifa, kweli. Sikujua.